Mfalme wangu. Too slow. You are fired.
Lakini anko,
No, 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 no. Nitakuajiri nitakapojisikia. Hey, unaenda wapi sasa? Au unataka nikufukuze kazi?
Kwanza kabisa napenda kutuma salamu za rambirambi kwa niaba ya wafanyakazi wote.
Yes, yes. Huzuni, bahati mbaya. Ndege, boom. Kwa sasa tuongelee business. Kanuni ya kwanza, kila mtu humu ndani anatakiwa kutabasamu. Haijalishi mambo yamekuwa magumu kiasi gani. Ila hii ni hoteli na hapa sio msibani. Vipi, kwa nini ucheke? Au sichekeshi? Hata kicheko feki pia nacho ni kicheko, usijali. Yes, hello dad.
Hii dadi tena wakati ametoka kufiwa na babake.
Anko, kama tulivyoongea kwenye kikao kilichopita juu ya uendeshaji wa hoteli, yule binti ambaye alipewa nafasi na marehemu kaka leo ndo amewasili. Kwa hiyo
Hey, unataka nikufukuze kazi, si ndio?
Belinda, njoo.
Hello, Mr. Daudi.
You're welcome.
Thank you. Hi, Mr. Ray. I am Belinda, your new assistant. I have degree in hospitality management and
Stop. Unaweza kutumia Kiswahili?
Okay, kama nilivyokuambia.
Unaijua TikTok?
Excuse me?
Okay, hicho ndo kigezo ambacho nimekuajiri.
Mimi nazingatia ufanisi wa uendeshaji.
Unaonekana uko smart sana. Lakini nimekuajiri wewe ili wazungu watakapokuja katika hii hoteli ujue jinsi ya kudeal nao.
Nahitaji kujadili Bajeti, utumishi, minyororo ya ugavi.
Hapana. Tunahitaji kubadili kila kitu. Pink. Pink. Pink and pink. Vioo na kona za selfie.
Hiyo ni hoteli kubwa madam, na sio klabu.
Exactly. Tunahitaji kufanya kitu cha tofauti. Tunatakiwa tuende na wakati.
Siku ya leo inaonekana ngumu sana. Kama naanza kazi na yanatokea mambo kama haya.
Yo fam, chilling at my baby hotel. Soft life only, yeah.
Babe. Miss you.
Come on. Ah, nanukia. Ah,
Baby, si unajua mimi ni ua.
shit. That's it. Oh. Umeshakuwa mmiliki halali sasa.
Of course, babe. Mimi ndo mmiliki wa hili hoteli lote.
Inabidi ununulie gari babe.
Kuhusu gari tu hilo usijali, kwa sababu wewe ndo baba wa hii hoteli.
Oh yeah. Woo. Hallelujah.
Nadhani na ungepitia ili kusudi ukaelewa nini kinaendelea.
Sheria mpya. Sitaki boring foods.
Unamaanisha nini anko?
Weka udambu udambu.
Udambu udambu ndo nini?
Chakula kinacholika. Of course sisi ni Gen Z. Hatuhitaji kula chakula wanachokula wazee.
No. Madam, wageni wana oda zao.
Hivi kwa nini hupendi creativity? Au umefoji vyeti?
Madam, tunahitaji kulinda brandi. Chakula ni identity ya hotel.
Oh. Okay, lakini nitahitaji uweke maua maua. Kwa sababu hicho ni kitu ambacho nimekiona TikTok. And nafikiri nimemaliza.
Hivi unamuelewa huyu?
Excuse me, the hot water is not working in my room.
Umelipa shilingi ngapi?
What?
Hapa unahudumiwa kulingana na ulivyolipa. Kwa
Madam, madam. Sorry, we can fix it. Tunakuomba madam, tangulia tu chumbani. Unaweza ukapanda juu. Please, Uncle, uncle.
Naam.
Samahani, unaweza kuenda kushughulikia tatizo la huyu mteja mara moja?
Namba ngapi?
Namba 26.
Okay, sawa, hamna shida.
Yeah bro. Ajui chochote huyo. Wewe nipe wiki chache tu. Ninunulie gari, kinachofuata ni apartment. Yeah.
Kwa hiyo hii ndo plani yako?
Mind your business.
I am. This hotel, it is my business now.
Then stay in your lane.
Boss, we are losing money.
Kiswahili. Alafu nimesikia money.
Umetoa vyumba bure kwa hao influencers
Hiyo inaitwa marketing.
na umenunua mataulo yenye logo ya gold
Hiyo inaitwa luxury.
na umemlipa DJ hela zote hizi.
Unadhani ni rahisi kumpata yule DJ?
This is not how business works.
Ndio maana nakulipa wewe ili kuhakikisha unailinda hii biashara.
Madam, hivi wewe unajisikiliza kweli unavyoongea?
You are fired. Au basi tayari nimekurudisha kazini. You are fired.
Ngoja, sorry. Okay.
Hospitality, yes.
I have a degree in
I have a degree of this is not how business works.
Action. This is not action.
This is not how.
This is not how business. Twende.
This sorry.
Ngoja nikupe.
Okay. Namba 26 eh?
Ndio.
Uliuliza namba ngapi?
Ah, yes. Okay.
Action.